Ujambo na karibu sana mtazamaji wetu Bwigane TV, tuzungumze kuhusiana na michezo. Wakati hapo kesho kukitarajiwa kuwa na mchezo wa ngao ya jamii, michezo miwili ya ngao ya jamii, kwa maana ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia mchezo mwingine ukizihusisha timu za Azam FC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utapigwa huko visiwani Zanzibar. Lakini taarifa kubwa kutoka ambayo imetolewa hii leo ni kutokea bodi ya ligi, ambapo bodi ya ligi kuu kwa maana ya TPLB kuhusiana na maboresho ya kanuni za ligi toleo la mwaka 2024, ambapo kanuni zipo nyingi ambazo zimefanyiwa marekebisho kwenye ligi zote tatu kwa maana ya ligi kuu ya NBC pamoja na ligi First League pamoja na Championship, ambapo miongoni mwa kanuni ambazo zimefanyiwa marekebisho ni kuhusiana na hii kanuni ya wachezaji ambayo inasema ni wachezaji wa kigeni, ambapo mchezaji yeyote wa kigeni anayesajiliwa na ligi kuu anayesajiliwa katika ligi kuu atalipiwa ada maalum ya shilingi milioni 8 kwa msimu ili usajili wake uweze kuthibitishwa na kuruhusiwa kucheza. Ikumbukwe hapo awali mchezaji wa kigeni alikuwa akilipiwa ada maalum ya shilingi milioni 4, lakini kwa sasa ada imeongezeka ni milioni 8 za Kitanzania, kwa maana ni mara mbili ya ile ada ambayo ilikuwa ikilipwa hapo awali. Lakini pia kwa upande mwingine katika udhibiti wa klabu ni kwamba klabu ina wajibu na jukumu la kuhakikisha kuwa wachezaji, viongozi, wanachama, wapenzi wake wanajiheshimu na hawajihusishi na vitendo vyovyote vya utovu wa nidhamu kama vile matusi, vitisho, vurugu, vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina na vitendo vyovyote vingine visivyokuwa vya kimichezo kwenye viwanja vya michezo. Klabu ambao mashabiki ama wachezaji au viongozi wake watafanya vitendo hivyo itatozwa faini ya shilingi milioni 5, tofauti na hapo awali ambapo ilikuwa ikitozwa milioni 1. Wanasema kwamba pia kwa makosa ya kujirudia rudia kama ambavyo imekuwa ikijirudia mara nyingi, wale wanaokamatwa katika makosa yale ya utovu wa nidhamu pamoja na zile imani za kishirikina, makosa yanayoashiria imani za kishirikina, ni kwamba kwa makosa ya kujirudia rudia faini itatozwa kati ya shilingi milioni 10 na milioni 20. Kwa maana hiyo, bodi ya ligi wameongeza rungu kwa baadhi ya makosa ambayo yamekuwa ni ya kujirudia rudia. Lakini pia katika hatua nyingine ama katika kanuni nyingine ambayo imefanyiwa maboresho ni kuhusiana na timu kutofika uwanjani. Anasema kwamba timu yoyote itakayokosa kufika uwanjani bila sababu za msingi zinazokubalika na TFF au bodi ya ligi TPLB na kusababisha mchezo usifanyike itakabiliwa na adhabu zifuatazo. Klabu itatozwa faini ya shilingi milioni 5, ambapo shilingi milioni 2.5 kwa maana ya milioni 2.5 itachukuliwa na bodi ya ligi kuu na shilingi milioni 2.5 nyingine italipwa kwa timu pinzani ambayo ipo uwanjani. Lakini pia kulipa fidia ya maandalizi pamoja na au uharibifu wote unaweza kujitokeza, kupokwa alama 15 katika msimamo wa ligi na viongozi waliosababisha jambo hilo watachukuliwa hatua zaidi za kinidhamu. Lakini pia endapo timu itakuwa na alama pungufu ya 15 itakuwa na alama hasi kwa kiasi kinachopungua kwenye msimamo wa ligi. Lakini pia endapo timu itamaliza msimu wa ligi ikiwa na alama hasi itaanza na alama hizo hizo katika msimamo wa ligi kwenye msimu unaofuata wa ligi ya hadhi yake. Lakini sheria ambayo kanuni ambayo imefanywa maboresho ni kuhusiana na hii kwamba kwa michezo ya hatua ya mtoano, timu iliyokosa kufika uwanjani itakuwa imepoteza hadhi ya kuingia katika hatua inayofuata bila kujali matokeo ya mchezo uliochezwa. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za kimichezo. Kama kuna lolote ambalo ungependa kuongeza, basi unaweza kutuandikia hapo chini katika comments ili tuweze kwenda sambamba. Lakini kesho wanasema mtoto wa tumu dukani. Tiketi za VIPA kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya ngao ya jamii kati ya Simba na Yanga, mapacha wa Kariakoo hawa. Unaambiwa tiketi za VIPA ni sold out, zote zimeuzwa. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia kwa ajili ya updates mbalimbali. Enjoy.